Bismillah, alhamdulillah, wathanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadithi yetu ya wiki hii ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu iliyopokewa katika Sahih al-Bukhari. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina, aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina baada ya kutoka Makka. Faraa al-yahuda tasumu yawma Ashura, akawaona Mayahudi inapofika siku ya Ashura, ay siku ya 10 ya Muharram, aliwapata Mayahudi wakifunga siku hiyo. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ma hadha, akauliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini mwafunga? Qalu, wakasema, hadha yawmun salih, hii ni siku njema, ni siku ya khairi. Hadha yawmun najja Allahu bani Israila min aduwihim, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaokoa Banu Israil kutoka adui yao, wanamkusudia Firaun. Fasamahu Musa, na Nabillahi Musa akafunga siku hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Qala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa ana ahaqu bi Musa minkum, mimi ndo nina haki zaidi juu ya Musa kuliko nyinyi, ni Mslamu mwenzangu na ni mtume mwenzangu, madamu alifunga kumshukuru Mwenyezi Mungu nami nitafunga. Fasamahu wa amara bisiyami, akafunga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika akaamrisha waumini wafunge. Rawahu al-Bukhari. Wapendwa watazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hii ni siku ya nusra, bali mwenye kufunga siku hii kuna matarajio ya kwamba atasamehewa madhambi ya mwaka mzima, mwaka uliopita. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.